Baadhi ya watumishi wameendelea kuendeleza vitendo vya rushwa, kubambikiza kesi watumishi wa wananchi ama kutoa haki kwa upendeleo. Matatizo ya ucheleweshaji kesi na upelelezi, kutotolewa kwa nakala za hukumu kwa wakati, pamoja na wananchi kujichukulia sheria mikononi pia bado yapo. Mathalan, nimeambiwa kuwa mwaka jana mahakama ilifuta takriban kesi 1986 kwa ajili ya ucheleweshaji wa upelelezi. Aidha, zipo kesi nyingi ambazo zinaendelea kudumu mahakamani kwa zaidi ya miaka 5. Hizi ni changamoto. Lakini pia sekta yetu ya mahakama na sheria, na ili kushughulikia changamoto hizo ni lazima wadau wote tushirikiane. Ni kwa sababu hiyo nimefurahi sana kusikia kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu inasema utoaji haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau. Kwa hiyo ni wajibu wetu wote, kwa sababu kesi isipopelelezwa hakuna njia jaji au hakimu anaweza kaitolea uamuzi. Nilikwisha eleza katika siku za nyuma, saa nyingine wapelelezi kila siku kesi wanasema wanapeleleza, wanapeleleza, lakini vidhibiti vipo. Ameshikwa na meno ya tembo, upelelezi bado unaendelea. Ameshikwa na madawa ya kulevya, upelelezi bado unaendelea. Badala ya kumpeleka nayo na kumaliza haraka haraka, watasema lazima tupeleke kwa mkemia mkuu. Yanavyozidi kukaa kwa mkemia mkuu, napo wanasema ni majivu, sio madawa ya kulevya. Kwa hiyo kesi inakuwa ni complex. Na ndio maana nasema sisi sote ni lazima tuwajibike katika kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu katika kutoa haki.